Watoto wawili wameaga dunia na wengine 11 kulazwa hospitalini baada ya kula chakula kinachokisiwa kuwa na sumu kijijini Sinatule katika kaunti ya Kakamega. Inakisiwa tukio hilo lilitukia baada ya watoto hao kula maharagwe yaliyotayarishwa na nyanya yao. Zakias Mwasame ana taarifa hii kamili.
Kisa hicho kilichotokea katika kijiji cha Sinatule, eneo bunge la Malava, kaunti Kakamega, kimesababisha vifo vya watoto wawili wenye umri wa miaka 2 na 3. Inasemekana watoto hao walikula chakula hicho siku ya Jumapili baada ya nyanya yao kutayarisha mlo wa maharagwe.
Ni harakati watoto kati ya watoto kutoka kwa chini kwa mtoni kuoka kuruti, wakaanza kula hiyo maharagwe. Sasa sisi ndio tunafuatilia kini ambacho kinafanya hawa watoto wakiaka ama hao wengine wakipatikana hospitali, inasemekana ati maharagwe ambayo yenye walikula inaleta shida.
Saa hii watoto 11 wako afadhali, wako at least wamepona, na wengine wawili wamekufa. Mmoja mwenye amekufa ni wangu mwenye anaitwa Gideon. Huyo ni mtoto wangu last born, na kuna mwingine mtoko ni Peter, ako na 4 years.
Watoto walioponea kifo ambao ni kati ya umri wa miaka 2 hadi 10 wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Webuye huko Bungoma ambako wanaendelea kupokea matibabu.
Mpaka utakuta watoto labda walikula chakula yenye hata labda wamefagia kwa barabara tu, mahindi yenye wanaokota tu kwa mashamba imesha expire, iko na toxic ndani, na hao wanatumia chakula kama hiyo. Hiyo lazima italeta madhara.
Basically, we have managed them. They presented with this of having ingested weed from the farm where they cooked and took it, and several of them had symptoms of vomiting and diarrhea.
Tayari polisi wameanzisha uchunguzi kubaini iwapo sumu ilitiwa kwenye chakula hicho kimakusudi au ilikuwa bahati mbaya.
Sasa wako wai ni watoto 11, wenye wamekufa ni watoto wawili. Sasa mmoja mtoko sana kuna mwaka 1 na nusu, mwingine wako na 10, 12 na 5 hapo 9 hapo.
To parents is that we must be observant to our children. We must check what they are taking, and we must be close to them, because if you allow the children to go to push and collect things and come to cook in the home, sometimes can be very disastrous, like what has happened to this particular family.
Zakis Masame, NTV, Kakamega.